Leo ufafanuzi zoezi hilo la bomoa bomoa, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Mheshimiwa Hassan Khatib Hassan amesema serikali haina nia mbaya na wananchi wake, bali lengo la serikali ni kuhakikisha maendeleo yanawafikia wananchi. Aidha, Mheshimiwa Hassan amesema zoezi hilo halikuwa la kushtukiza wala kuvamia, kwani kabla ya kufanya hivyo serikali ya mkoa iliwatumia viongozi wao wakiwemo masheha kutoa taarifa za ubomoaji huo.
Si la kushtukiza, tumekuja mara kwanza. Kwanza angalia tulichokifanya, mbali ya kuandikia barua, mbali ya kuwaita, alama ya bomoa nyumba mmeikuta kwamba tunamwambia mwananchi ondoka, ili kumnusuru yeye aweze kuondoa mali zake na vitu vyake taratibu. Sasa ukisema nimemvamia, sidhani kama sahihi. Mimi sasa ndio nilikuwa nifanya makosa kuchukua muda mrefu, kwa nini sijamuondoa? Lakini tumia busara, nikatumia hekima, tokea siku naambia leo bomoa, halafu leo unakuja kuniambia nimekuvamia. Lakini hivyo hivyo tumewatumia viongozi wao, masheha, madiwani, kuwapa taarifa ya kwamba kesho kutakuja kufanyika zoezi la kuondoa, la kuondoa.
Naye makamu kaimu mkuu wa Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA ndugu Haji Mvura Haji amesema kuwa Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA hakikuvamia eneo hilo, hivyo amewashauri wananchi hao waliobomolewa kuonesha ushahidi wa umiliki halali wa eneo hilo ili kuthibitisha madai yao dhidi ya SUZA kuvamia eneo hilo.
Kwa hiyo hao waliokuweko na ambao wametoa madai kwamba wao wamevamiwa na SUZA, nafikiri ilikuwa kitu cha msingi wao wangalikuonyesheni ushahidi wa umiliki wa kihalali wa eneo hilo ambalo wanalikalia, ambalo wanadai SUZA imekuja kuwavamia, badala ya wao kwamba wamevamia eneo ambalo ni la serikali ambalo limekabidhiwa kwa SUZA.
Na wananchi waliopatwa na kadhia hiyo wameiomba serikali kuwafikiria kuwapatia eneo la kuishi.
Hata la kufanya sina mimi, la kusema sina. Ikiwa atatuonea huruma sawa, hakutuoneana tufe na tutosha kufa. Maana leo hii tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi? Na mwisho wa habari, huyu shehe akaja, alipokuja tukamwambia, akatupa muda wiki moja tuvunje. Muda wiki moja vunjeni, tukamwambia akatutetelea angalau tupate pa kukaa. Akatuambia mimi kule sendi kupeleka maoni. Nendeni nyewe wenyewe na mtakapofika kule msinitaje. Shehe anatuambia.
Imeniuma sana moyoni mwangu, lakini sina la kufanya, ila achia japo wiki moja tutahamisha vitu vyetu, lakini tutoe leo vitu vyetu vitabaki hapo, ni
Familia na watoto 15 wanawake watatu. Kwa hiyo pakukaa sina, pakukaa sina sasa hivi. Wamekuja SUZA wanasema tumewavamia. SUZA sema tukuta hapa. SUZA ya juzi toka enzi ya Salimini sisi tupo hapa. Mahadi sisi tupo hapa. Nashangaa, nasikitika. Viongozi tunao, wakati wa kura viongozi mbio watu, wakati kama haya watu zalilisha kama hii. Kwa hiyo mimi na uchungu na uchungu na uchungu sana bana.
Nikiripoti Masud Hamadi, Tifu TV.
Tifu TV inakuhakikishia kukuwasilishia habari kwa uwezo mkubwa ili kujenga jamii kuwa na uwezo wa mwamko wa kufuatilia habari. Unguja na Pemba.